Enda kusherehesha Zamalek.
Na hajacheza yule.
Elila
Hajacheza.
Klabu Zamalek ni machampion wa CAF Super Cup 2024
atapata kiaje?
na hili linakuwa taji la tano kwao, na hili linakuwa taji la 13 kwa Misri, wakiendelea kuwa vinara kama taifa, huku Zamalek wakiongeza idadi
Yaani hapo uchizi utawaona machizi.
Na mrema wa
ya mataji
Vichaa utawaona hapo.
kwa mrema makelele yake jamani, ui
katika idadi ya mataji yao wa CAF, lakini ikienda kushangilia kwa pamoja
Na kitu utawajua hapo hapo. Sababu kika hapo imechanika sana.
kwa itegemea
na Zamalek ambao ndio mabingwa kwa msimu huu.
Yaani Zamalek hana timu nzuri. Sema akikuotea wanakufunga kama hivi.
Kuwa bingwa jambo moja, lakini kuwa bingwa kumfunga hasimu wako wa karibu ni jambo la pili. Kwa hiyo ubingwa wenye ladha kabisa.
imeniua hiyo, imeniua.
Amelipuka.
Ahly ni kama wana bahati mbaya, ni timu tishio kwelikweli barani Afrika.
Mabadiliko
Linapokuja swala la ligi ya mabingwa Afrika, wamekuwa wakilichukua mfululizo mfululizo, lakini
magonjwa haya
Yaani sio timu bora. Sasa ya CAF sasa cheki.
inapokuja michuano ya CAF Super Cup ni kama wana bahati mbaya. Msimu uliopita walipoteza dhidi ya USM Alger, msimu huu wamepoteza dhidi ya mahasimu wao wa karibu Zamalek, na kufanikiwa
Ipo ina sifa kwenye hiyo kundi. Yaani wakija kwenye Kiafrika, yaani katika timu za Afrika hapa Bongo anapangwa na kundi bovu, yaani na timu za kawaida za ovyo sana.
ovyo.
Zamalek wakifanikiwa kuwa mabingwa.
Lakini hapo kafunga timu kubwa
Al Ahly miongoni mwa vitu ambavyo vitawauma sio tu kukosa ubingwa, kukosa ubingwa dhidi ya Zamalek,
Bahati yangu
Zamalek. Yaani timu ndogo sana.
timu mbili zenye msuli mkubwa kabisa kwenye kandanda ya Afrika. Na Zamalek imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka hivi karibuni katika kombe la shirikisho Afrika. Katika ligi ya
ndani
Yaani hapa hata alipukie
mabingwa msuli ni kama umelegea hivi kidogo, lakini katika kombe la shirikisho wamekuwa bora na ndio mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho Afrika.
yake
Hapo yaani ushindi wao halali.
Hakika ni ushindi mzuri, ni ushindi wenye tija kwao machampion Zamalek.
alitoka alionekana kabisa, alitoka alionekana kabisa.
Jiji hili la Riyadh leo mashabiki wa Zamalek ndio wenye nguvu zaidi Saudi Arabia, Asia, wakiwa wanaendelea kusherehekea
Wameamua litoe ile wapate picha ya pamoja.
Kama nani
ubingwa wao.
alivaa kofia anapita
Zamalek nao wanasubiri ile Oktoba 7 kwa ajili ya kujua hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika watapangiwa na nani.
Unaona?
ni kubwa
Au Eto'o.
Wapo katika poti moja na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa namna yoyote ile hawawezi kukutana katika kundi moja, maanake wote wapo katika poti nambari A.
Kuna mcheza Eto'o yani. Ah, ni nzito wewe, sina kwa vitu vya thamani.
Na mpaka kufikia hapa sina la ziada.
Ile mtu kwanza ni heshima kubwa sana.
Mimi ni Gharib Mzinga. Zamalek machampion, Zamalek machampion, Zamalek machampion.
Wapo wabongo sasa
Usiku mwema.
Hapo Bongo utashangaa ameingia uwanjani.
wabongo bwana
Cheki simu zao zote ni iPhone.
simu zao simu za mabaiki hapo.
Yaani zote simu za uwanjani ndio simu. Hapo hakuna simu tena. Sababu zote maembe. Matunda macho matatu.